Ni maskini, unakatwa pesa usaidie maskini. Ndio nataka kuambia hawa watu hivi. Kama nyumba ya developer mwenyewe na amechukua loan na amejenga anauza 2.9, ni wapi serikali inatoa 3.5? Nataka Wakenya mjiulize, wewe ndio mjinga ama ni yule anapinga? Namba 2, nataka kuambia Raila hivi. Umewahi sikia fertile, yaani wakati unangojewa Meru saa hii, naomba Raila na Kalonzo msipoteze wakati kwenda hata kutoka Mbavu ati mkavae suti. Toka Mbavu na mburashi, teremuka Meru, kura zote ni zako. Huko kura zote ni zako. Kama uniamini, angalia hata mundi ya watu. Leo Ruto ameshinda kuzunguka, akienda hapa anakaakaa akizunguka, ndio wale watu alikuwa anaongea nao huku wapikie huko. Watu wameshinda kazi zao, hawana haja na yeye, hawana shughuli. Watu kwa majina anaitwa Mike Makarina. Mimi nilisema nitakuwa naongea ukweli kutoka mchana usiku mpaka siku ile Wakenya wataacha kudanganywa. Kuna mtu alisema mimi natusi rais. Mimi siwezi tusi rais. Mimi rais ni rafiki yangu wa simu. Wacha wewe. Wacha wewe askari unanipigia simu ukiniambia ati uko Eldoret ama wapi. Kuna askari alinipigia ati ataniua. Mimi nilikufa kutoka hapa kama hujaambiwa kwenda chini. Njuu ndio imebaki. Na ile imebaki niliambia Mungu nimenirudisha ni kuongea ukweli mchana usiku. Hata president anajua ile namwambia ni ukweli. Sasa wewe ni nani askari unitishe? Wewe unanitisha, askari wenzako saa hii hawana kiatu. Viatu yote imekaa hivi. Hawana kitu watoto. Ukienda saa hii shule zote, askari ndio watoto wao wamefukuzwa shule. Na president anasema school for free. Enda upate askari ndio wanalala watatu watatu. Serikali iliwaambia in 100 days watakuwa wamepata pesa. Kuna askari yako na mshahara. Kwa hivyo wewe kunitisha ukiniambia utaniua, wewe kuja bwana. Acha vitisho. Kwanza wewe unaniambia utaniua hata huna fare kutoka huko. Kwa hivyo mimi nataka kusema hata askari wanaumia. Uliniambia ni star ya askari na wataja. Saa hii tuko na walimu. Mchana mtu ni mwalimu, usiku ni watchman. Mchana unapata askari ni askari, usiku kanti, tunduka yote. Wale watu wako na madeni ni askari. Sasa unanitisha nini bwana? Kwa hivyo nataka kuambia rais, Meru huku umeenda Meru kwa maendeleo, ulikuwa unaenda kuosha jina ya Kawira kwa sababu scene of crime ya yule mtoto Sniper ilionekana kwa Kawira. Sasa wewe umeenda umemchukua, umemuosha, umekaa na yeye, kaa na yeye kabisa. Sisi hatukatai, lakini hakuna vile mama kama yule atasimama atusi CS Mithika Linturi mbele ya macho yako, atusi MP mbele ya macho yako, atusi MCA mbele ya macho yako, atusi Njuri Ncheke mbele ya macho yako, atusi wazee wa kanisa mbele ya macho yako, na wewe ni rais, huwezi mwambia anafanya makosa. Ndio unaona MTF, pesa zote za Wameru zile zinaletwa kwa county, zote zinarudi kwa serikali yako kuu. Kwa hivyo tuko na jawabu ya kujua wewe ndio unamaliza Meru. Ya pili, Gachagua, wewe umezaliwa Meru, mama yako ni Mmeru. Wakati mwanaume anatuziwa na mama na amenyamaza siku mbili tatu, wewe kama mtoto wa Meru ulimjibu aje? Kwa hivyo, kwa sababu nimejua mlikuwa mnakuja kuosha jina yenu na Martha, kwa sababu Martha ni jaji mkuu, na mkuje muoshe Kawira, jaji mlikuwa mnakuja kumtusi. Si koti mlikuwa mnakuja kuongelea. Hii mkutano ilikuwa imewekwa ni ya kukuja kutusi jaji mkuu kwake nyumbani. Hakuna kitu hatujui. Kwa hivyo president, hakuna mtu anatusi president. Tunamwambia ukweli. Na ukweli ile naambia rais ni ukweli. Kuna hii kampuni inaitwa Great Wall. Great Way. Inaitwa Great Way. Great Way wanachukua loan kwa bank, wanaenda wananunua shamba, wana develop, wanajenga 3 bedroom. 3 bedroom zao wanauza na 2.9. Serikali ya president, na mimi naheshimu Ruto sana, ni president wangu na ni rafiki, lakini mpaka nimkosoe. Hata yule ananitusi askari anapoteza wakati. Sisi yule alipigiwa kura si askari, ni Ruto. Na hata kuna askari wale wanalia. So wewe kama umewekwa mahali mzuri, wewe kaa hapo ukitusiana, na hatukuogopi, kwa sababu kuna askari naona viatu imekaa hivi, watoto wao ndio wanaumia. Nyumba ile inajengwa, askari huyu anakatwa mshahara, serikali inachukua shamba ni ya bure. Pesa ile anachukua ni ya mtu ambaye ameajiriwa, mimi anilipie nyumba.
Yaani wewe umeajiriwa uko na mashinda yako, ukatwa mshahara ukuje usaidie maskini. Wewe mwenyewe ni maskini, unakatwa pesa usaidie maskini. Ndio nataka kuambia hawa watu hivi. Kama nyumba ya developer mwenyewe na amechukua loan na amejenga anauza 2.9, ni wapi serikali inatoa 3.5? Nataka Wakenya mjiulize, wewe ndio mjinga ama ni yule anapinga? Namba 2, nataka kuambia Raila hivi. Umewahi sikia fertile? Yaani wakati unangojewa Meru saa hii, naomba Raila na Kalonzo msipoteze wakati kwenda hata kutoka Mbavu ati mkavae suti. Toka Mbavu na Mburashi teremuka Meru, kura zote ni zako huko, kura zote ni zako. Kama uniamini, angalia hata mundi ya watu. Leo Ruto ameshinda kuzunguka, akienda hapa anakaakaa akizunguka, ndio wale watu alikuwa anaongea nao huku wafikie huko. Watu wameshinda kazi zao, hawana haja na yeye, hawana shughuli. Watu wamechoka Meru, wanangojea Raila. Na ndio mjue hii kampeni tunaenda ni kama ile ya 202 ya kutoa nyoka kwa nyumba, kutoa nyoka kwa nyumba. Hata mkiua Makarina, hata uwe Makarina leo ni bure. Watu wamechoka. Saa hii walemavu, hata mlemavu akifariki ana mtu wa kumpea, hata chifu amechoka. Juu tumeshika walemavu wamechoka. Wakati wa Kibaki alikuwa anajulia mlemavu na mtu mzee alikuwa na maana na yeye. Serikali ya Uhuru na wewe president, saa hii wewe ulikuwa deputy, ulikuwa unaona tukisaidia walemavu. Saa hii hakuna ofisi yako hata moja mlemavu anaweza saidika. Hakuna kitu yoyote inaendelea kwa serikali. Saa hii nasikia hata barabara mnaanza kutulipiza ati kukanyanga barabara za Kenya. Kwa hivyo hakuna mtu ataogopa kuongea ukweli. Na mimi nitaongea ukweli mpaka siku ya mdomo na ifungane. Na kama kuna maombi iko ya kuongea ukweli ishe, kwangu haitaisha. Na nataka kuambia Wakenya, kitu tutafanya saa hii ni kila mtu ajiombee. Juu kila mtu hii serikali inamugusa. Hata yule analipwa kwa mshahara na hii serikali unasikia anakatwa hana kitu. Hata yule hayuko kwa serikali analia hana kitu. Kama mnadanganya askari ako na bunduki, amebeba bunduki hivi, anaambiwa after 100 days utakuwa na pesa yako, unamkata tena. Mimi mtu hana kitu pia pia. Hii serikali ni ya njoka. Tunangojea Raila Meru hapa. Yule anachomeka uchomeke Raila tota. Namba 2, sitanyamaza kwa sababu saa hii walemavu hata chief hawapei barua ya kwenda kushika mlemavu. Juu saa hii walemavu wanatolewa kwa nyumba wanakufa tu. President hana haja na sisi, aongelee shinda zetu, deputy aongelee shinda zetu, hakuna kiongozi yoyote. Anajua kuna watu, serikali ya Kibaki ilikuwa inasaidia mlemavu, serikali ya Uhuru ilikuwa inasaidia mlemavu, hii yako inasaidia nani? Alafu mtu mjinga aniambie mimi sitaongea, nitaongea mpaka siku ya kaburi. Kwenda huko.